Kwa kuweza kunipa nafasi. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki wanawake kwa wiki yenu. Ingawa sasa mimi naona wanawake ni wachache, sijui ni tatizo gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilijua wiki ya wanawake tutakuwa wengi kuliko wanaume, kwa sababu sisi ndio tulikuwaga wa kwanza kwenda kumfuata Yesu kaburini. Hakuna mwanaume aliyokwenda kaburini. Nilifikiri wanawake mtakuwa wengi, kwa sababu pia ni wiki ya pili ya ufufuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipaswa tuwe wengi sana. Mungu wetu atusaidie wanawake. Wanawake ni watumishi, walikuwa ni wao ndio walikuwa wainjilisti. Mwanamke wa kwanza alikuwa mwanamke. Lakini naona sisi tunarudi nyuma. Badala kuendelea mbele tunarudi nyuma. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda niseme maneno machache. Mimi ni mzee, niko kama Nuhu. Nuhu alipokuwa anachonga safina walimuona ni mzee hana akili. Na mimi nina miaka 77 pamoja unavyoniona hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina miaka 77 hivi unavyoniona. Kwa hiyo mimi ninajua mengi kuliko hata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua mengi kuliko hata wewe. Vijana mpo, wanawake mpo, na wanaume mpo. Naomba mnisikilize, tutasoma taratibu. Maana unajua watu wote tunasoma Biblia papara, hatuisomi kwa makini, na ndio maana hatuelewi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hatuelewi kitu kwa sababu tunasoma Biblia kama karatasi. Yaani kama vile naona hata mwanafunzi darasani wanakuwaga makini kile ambacho wanafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walioko darasani huwa wanasikiliza kile wanachofundishwa, na asipokipatia ina maana anapata sifuri, si ndio? Kwa hiyo nitasoma maneno machache, twende pamoja katika kitabu cha Yohana. Natoka naenda kwenye Pasaka kidogo, alafu baadaye tutaendelea. Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa kwanza. Nani msomaji asome kwanza, alafu kila mmoja asome kwa makini. Yesu alikuwa anasema nini na wanafunzi wake? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja asome kwa makini, afungue moyo wake aweze kulipokea neno alilokuwa anaongea Yesu na wanafunzi wake. Unajua watu wengi tunakuja kanisani kama vile tunakuja kutembea, hatuko makini na kuja kusikia kile Yesu anachotuambia katika madhabahu yake. Ndio maana tunaondoka hatuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji asome, tuanze na hapo, tutaendelea.
Yohana sura 14 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Amen. Amen.
Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia?
Amen.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen.
Kama mngalinijua Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Amen.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Haleluya. Simama mwanangu, tunaenda taratibu. Yesu akasema, Filipo, we Filipo, siku zote nimekaa na nyie, ina maana hamkunijua? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia Filipo, siku zote nimekaa na nyie, ina maana hamkunijua? Inawezekana wewe na mimi tulipo mahali hapa hatumjui Yesu. Na kama tungemjua Yesu tusingefanya mchezo namna hii. Kama tungemjua Yesu tusingeweza kufanya dhambi. Yesu alimwambia Filipo, nimekaa na nyie siku zote, ina maana hamkunijua. Unajua alishangaa sana. Askofu Mathayo, Eliasafu Mathayo yuko mahali hapa, anatuhubiri kila siku, lakini hatumuelewi. Yesu alimshangaa Filipo, alimshangaa Tomaso. Hao ni watu ambao alikaa nao siku zote, lakini hawakumtambua, hawakumuelewa. Mungu atusaidie sana. Tunapokuwa kanisani lazima tutambue kilichotuleta kanisani. Tunapokuja kanisani tunakuja kujifunza maneno ya Yesu. Tunakuja kujifunza namna ya kuenenda katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimshangaa Tomaso, Yesu akamshangaa na Filipo. Tutaendelea, atamshangaa na Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa wapo wengine ni wasaliti, hawapendi huduma za wengine, wanapenda wao wao wenyewe tu, waonekane wao ndio wanafaa, waonekane wao ndio wanajua kila kitu. Mungu atuhurumie sana. Humu yuko Tomaso, yuko Yuda, yuko Filipo. Tena Filipo yeye alimjibu kamstari kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia utaona Filipo alimjibu kitu gani? Kamstari kadogo tu, tena kwa ujeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuwa watu ambao tunalitii neno la Mungu na kulifundishwa neno la Mungu na kulifuata. Tuendelee mwanangu, mwingine asome. Anzia pale ulipoishia. Uliishia kwa Filipo.
Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni Wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Haleluya. Endelea.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Haleluya. Endelea.
Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuwa kwake na kufanya makao kwake.
Haleluya. Haleluya. Yesu ataweza kufanya makao kwetu kama tutalishika neno la Mungu na kulifuata. Yesu hataweza kukaa ndani yetu na wala hataweza kufanya makao kwetu wakati hatushiki amri zake na kuzifanya. Wakati tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Ukizini usifikiri Yesu ana makao ndani yako. Kama we ni mwongo usifikiri Yesu atafanya makao ndani mwako. Kama wewe ni mwizi usifikiri Yesu atafanya makao ndani mwako, hata iwe 100. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe 100, umeiba, umedhulumu, Yesu hawezi kufanya makao kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujiangalie katika safari ya kwenda mbinguni. Yesu hatakaa katika maisha yetu kama hatuwezi kuzishika amri zake na kulishika neno lake. Akisema usizini, usizini. Akisema usilewe, usilewe. Akisema usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hataweza kukaa, yeye na baba yake hataweza kukaa ndani yenu, na wala hataweza kuweka makao katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watakatifu, tusiwe na doa lolote. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa, tusijidanganye. Usije hapa kanisani wewe unamchukia mume wako, kitandani mmoja analala huku, mwingine analala huku, eti Yesu ataweka makao ndani mwenu? Hayupo. Tusijidanganye. Tusijidanganye. Vijana, kama humpendi baba yako na mama yako, Yesu hawezi kuweka makao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataweza kuweka makao ndani yako kijana. Hataweza kufanya makao ndani yako wewe babu. Lazima baba na mama wawe kitu kimoja, ndipo Yesu atakuja kuweka makao ndani yenu. Maana nyie ni kitu kimoja, ni mwili mmoja. Lazima muwe wa moja. Mkiomba mnaomba maombi yenu pamoja. Na kama hampendani hamwezi kuomba maombi pamoja. Kila mtu atakuwa anaomba vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo maombi Yesu hawezi kuyasikia na wala hawezi kuja kufanya makao ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno Yesu anasema tushike amri. Kuzishika amri ni kuacha kila kitu aliyotuambia kwamba tusifanye. Unaenda kuzini, Unahongwa na mwanaume hela, alafu unakuja kutoa sadaka. Wewe ulishakufa, ulishalaaniwa. Unaleta uchafu ndani ya madhabahu. Unapewa hela, unaenda kununua nguo, unavaa, alafu unakuja kutuimbia hapa. Umevaa ile nguo ya uzinzi, umenunua kwenye hela ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu, Yesu hawezi kukaa. Hawezi kukaa na sisi kabisa mbele za Mungu na sima kwenye madhabahu. Hataweza kukaa na sisi kama tuna vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umevaa gauni nzuri jana, ulienda ulihongwa na mwanaume. Tupendane. Hapo hapo hampendani. Tupendane. Tupendane. Upendo uko wapi? Si ajabu katika wao mnaimba wote hampendani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie wenyewe mnaimba hampendani. Hampendani, mnatetana, mnasengenyana. Mnakuja mnaimba tupendane, mpendane. Yesu anapenda wachafu. Hizo nyimbo atazisikia. Tunapeana mafuta hapa. Tuonekane sisi ni waimbaji hodari sana, tunajua kuimba. Lakini Yesu hawezi kufanya makao yeye na baba yake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hataweza kufanya makao ndani yetu kama hatupendani, kama tunaenda kinyume na neno lake. Mtoto wako ndamwambia sitaki nione unaiba tena. Ukimwambia akiendelea kuiba unamfanyaje? Tunamkata. Wengine naona wanawainguza vidole, wengine wanawapiga mpaka wanawaua. Anakuwa na hasira. Anakuwa na hasira. Na Yesu anapoona tunafanya hivyo, mjue analia kila siku. Yesu analia kila siku kwa ajili yetu, kwa matendo tunayoyafanya kila siku yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ataweka makao ndani yetu. Hatafanya makao ndani yetu kama tunaiba, tunadhulumu, tunasema uongo, tunatetana. Yesu hataweza kukaa ndani yetu. Hataweza kufanya makao. Tusimfanye Yesu kwamba yeye yale mateso unayoona alisulubiwa ukafikiri yeye hakuumia kwa ajili yako. Unafanya dhambi kwa makusudi. Unafanya dhambi kwa makusudi. Unajua kwamba wewe unazini. Na Yesu amekwambia usizini. Amekwambia usidhulumu. Unaenda kuchukua vitu vya watu haulipi. Unaenda kukopesha haulipi. Alafu mwenye vitu vyake analia kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hawezi kukaa katika wazurumati. Yesu hawezi kukaa katika wazinzi. Yesu hawezi kuongea na mtu ambaye hafai. Anakuambia wewe haufai, siwezi kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliteswa kwa ajili yetu. Yesu aliteseka kwa ajili ya maisha yetu. Tusimfanye kwamba yeye ni mjinga. Tujirekebishe tabia zetu. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome waraka wa 2 mstari ule wa 9. Tuone Yesu anasemaje.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa.
Haleluya. Haleluya. Mungu atuhurumie sana. Watu wengi hawapendani. Humpendi mume wako unamtenga. Unaenda kutafuta wanaume wengine. Humpendi mke wako unamtenga. Unaenda kutafuta wanawake wengine. Yesu hawezi kuweka makao katika watu wa maisha ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ataweka makao.
Yeye asemaye yuko nuruni naye amchukia ndugu yake, hata sasa yuko katika giza, anatembea katika ile giza, hajui anakokwenda. Tutengeneze maisha yetu, tujichunguze tunavyoishi, tujichunguze tunavyoenenda. Happy na mjukuu wangu hapo, kama hawapendani mnakuja hapa mnatuimbia tupendane, hapo ikitoka nje mnaanza kusengenyana. Upendo wenu uko wapi? Na huduma yetu haiwezi kukua kama tunaishi na maisha haya. Huduma haikui. Mtakaa hapo hapo siku zote, hamtasogea mbele, kwa sababu nyewe wenyewe mnawahubiri wengine wapendane wakati wenyewe hampendani. Utanihubiri mimi nisizini wakati wewe mwenyewe unazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanihubiri mimi nisilewe wakati wewe mwenyewe unalewa. Unamhubiri injili ya shetani. Labda tunahubiriana injili ya shetani, sio ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo inasema tupendane. Injili ya Yesu Kristo inasema tumpende yeye na baba yake, maana yeye na baba yake wote wanasikilizana. Ukimpenda Mungu umempenda na Yesu. Ukimpenda Yesu umempenda na Mungu, maana wao ni kitu kimoja na watakuja kufanya makao kwenu au kwetu au kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wengi hawapendi watoto wao. Wazazi wenu hapa hawapendi watoto wao, na vijana wengi hawapendi wazazi wao. Tunahitaji kutengeneza. Siku tulizo nazo ni siku za mwisho. Usifurahie dunia ukaona bado dunia ni tamu ipo. Hebu tujaribu kutengeneza moja moja. Tujaribu kutengeneza moja moja. Kama ni uzinzi acha, uongo acha, udhulumati acha. Tuanze kutengeneza moja moja. Yesu karibu atarudi. Bwana Yesu asifiwe wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu karibu atarudi. Hatachukua kinyonge, hatachukua mzinzi, hatachukua kitu chochote kichafu. Yoyote mchafu hataweza kumchukua. Tutengeneze maisha yetu. Wakati huu ni wa siku za mwisho. Wanangu, tuache uongo, wanangu tupendane, wanangu tusidhulumiane. Ukichukua vitu kwa mtu mrudishie hela yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee na Yesu, tuache uongo, tuache uzinzi, tuache dhuluma, tuache kila kitu ambacho Yesu amesema usikifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anayempenda mume wake sana anyoshe mkono, na huyo mume wake anithibitishie hapa hapa. Hapa hapa. Anithibitishie kama yupo, kama yeye anampenda sana mume wake, au kama kuna mwanaume anaweza kunithibitishia kwamba yeye anampenda mke wake kuliko kawaida. Wewe hapo, Mungu akubariki sana na uendelee hivyo. Mungu akutunze, mulinde mke wako na yeye akulinde. Utayaona maisha matakatifu na Yesu atakaa kwenu siku zote za maisha yenu, na wala hamwezi kupungukiwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eliazari, una deni na mimi. Mke wako kwanza yuko hapa, nithibitishie. Tena niko nakukubalia, mke wako hajaniambia. Huyu hapo. Eva, mume wako alichokisema ni kweli. Ni kweli. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana Eliazari. Muishi maisha hayo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye asemaye yuko nuruni naye hampendi ndugu yake, bado anakaa ndani ya giza, anatembea katika giza, wala hajui aendako. Kama uko mahali hapa unajua umpendi mtoto wako, mume wako au ndugu yako, anza kutengeneza. Anza kutengeneza, anza kutubu. Askofu yuko hapo. Uanze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuwa na mahusiano na mama yako na baba yako, uanze kuwa na mahusiano na kaka yako na dada yako, uanze kuona na mahusiano na watu wote wanayekuzunguka. Yesu ataweka makao ndani yako. Yesu ataingia kwenye mtu ambaye hajui anakokwenda. Unatembea huko kipofu tu juu unakokwenda, lakini kanisani unaenda. Unasifu, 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 unapiga na kayamba. Huku umeacha umegombana na mume wako, huku hamuelewani na mume wako, huku umegombana na mama yako, hata akikwambia fanya hiki haufanyi. Vijana, hatuwezi kubarikiwa kama tutawachukia wazazi wetu. Hatuwezi kubarikiwa kama tutakula chakula tushibe, tuenjoy maisha yetu, alafu wazazi wanalala na njaa. Hamtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamtaweza kubarikiwa. Kwanza mzazi ni Mungu wa pili. Mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Mzazi ni Mungu wa ngapi? Wa pili. Sasa we kula kula tu, enjoy na mke wako na mume wako, halafu wazazi unawaacha. Mimi siingiliagi maisha ya watoto wao. Kile wamechonipa na riziki na hicho. Na wazazi pia tunapaswa kujua kila tunachopewa tulizike na hicho. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote hawalingani, si ndio? Kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo kila anachokupa unashukuru kwa hicho, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache mambo ya uchoyo. Mwenzako hana kitu, mpe. Yesu alitoa mfano mahali pale wakati akitembea na wanafunzi wake. Alipokuwa anatembea wakati ule alipewa, niliona alipewa chungwa, kama ilikuwa chungwa, kama ilikuwa tunda gani, alienda kumpa yule baba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ukiwa na nguo mbili mpe mwenzako moja. Lakini wengine wanaweza kukaa na mabaro na mabaro, kuliko mpe mwingine, afadhali aunguze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuache uchoyo, tunache unafiki. Tupate neno Yesu ametuelekeza tufanyeje, na ndipo tutakapofanikiwa katika maisha yetu. Kama hatufanyi kama Yesu alivyotuagiza, hatuwezi kufanikiwa katika maisha yetu ya kimwili na pia hata ya kiroho, hatuwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hataweka makao kwa watu wachafu. Hawezi kuweka makao kwetu na sisi ni wachafu. Tukimpenda Yesu lazima tuache dhambi zetu zote. Tumwamini kwamba yeye ndio Mungu pekee. Unaugua, unazidiwa, unaenda kwa mganga wa kienyeji. Unaacha Mungu, unaenda kwa mganga wa kienyeji. Unaona Yesu ameshindwa, na Yesu anakuacha, nenda. Tumeamua neno tunalisoma kwamba yeye ana uwezo na nguvu. Yule mama ametutolea ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ujue kwamba Mungu ana uwezo wa kuweza kukuponya na kukulisha na kukusaidia. Usipende utajiri wa haraka. Unavyoniona mimi nimepitia mambo mengi sana. Mimi na mume wangu tulimtumikia Mungu kwa uaminifu. Tulitembea kwa miguu. Watu wengi hawaji kanisani eti hawana nauli. Sisi tulikuwa tunatembea mbali na watoto wetu. Nyumbani tunaacha mtoto mmoja mkubwa tu. Nyie mnakuja wengine, mnakuja watoto mnawaacha nyumbani. Mnapowaacha nyumbani wanaharibikia huko. Wanachobaki wanajifunza, wewe hukijui. Na shetani anawakumba, anawaingia. Anaanza kuwatumikisha anavyotaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuwe makini na maisha ya kwenda mbinguni. Tuwe na makini ya kulisoma neno na kulifuata. Kama hatulifuati, hatuwezi kufanikiwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hatutalifuata neno, hatuwezi kufanikiwa. Tuache uongo, tuache masengenyo. Tunapendana upendo wa kinafiki. Upendo wa kinafiki ndio tunapendana. Unamwona yule mama sisi anajisemea tu, yeye anayaweza. Hapo hiyo mitandao muiache. Mbona mitandao umewazidi mitandao? Kila linaongelewa hapa mnarusha. Kila linaongelewa hapa mnarusha. Mnafikiri hatuyajui? Eh? Hatuyajui mnayarusha kwenye mitandao. Ha, leo kumepitwa, leo amehubiri fulani. Nakwambia yeye anajiona alishafika mbinguni kabisa, alishafika. Anajiona alishafika kabisa yeye mbinguni. Badala kusema usome neno lifuate, unakalia kumuongea mwenzako. Yesu atakuja kufanya makao kwako? Hawezi. Atakuja kukaa kufanya makao kwako? Anatafuta nini kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, tupende watu, tuwasaidie watu, tuwapende wazazi, tuachane na udhulumati, tuachane na uzinzi, tuachane na mambo yasiyofaa. Yesu hawezi kukaa ndani yetu, hawezi kuweka makao ndani yetu. Yesu atatuacha, tutadumaa hivyo hivyo. Unaenda kanisani lakini hakuna unalofanikiwa. Utakuwa unasema Yesu hayupo kila siku za maisha yako, lakini Yesu ulishamwacha mwenyewe. Kama ungelisoma neno kalifuata, Yesu anakaa anafanya makao ndani yako, yeye na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sita ya tafakari yote, soma neno hili mpaka mwisho. Tusiwe tunasoma mstari mmoja tu, tuwe tunasoma maneno yote mpaka mwisho, utajua maana yake ni nini. Usisome kama gazeti. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Soma umetulia. Yesu akasema, mimi napenda wale wanaosikia neno langu, wakilisikia neno wanatetemeka. Hao ndio Yesu anawataka. Wale wanaolisikia neno lake na kusikia kutetemeka ndani yao na kusikia hofu, hao ndio wana wake. Lakini watu wanaosoma neno na kuliacha hapo na kulipuuzia, wanaendelea na maisha yao, hawezi Yesu kufanya makao ndani yao. Watakao na mlaumu tu Mungu hayupo. Unaenda kwa waganga, unaenda kupiga ramli, nikaulizie, labda nimerogwa, labda nimefanyia hivi, unahangaika, unapoteza hela ungekula, wakati Yesu anakuponya hata kama hujatoa hela. Yule mama hajatuambia kama askofu alimpa shilingi ngapi. Yule sijui alishaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisije nikahubiri nikavuruga na mkutano. Twende kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kusoma neno moja katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza. 21 tutaenda kuona Yohana jinsi alivyoonyeshwa katika maono. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Tutaishi hapo, utaendelea kusoma mwenyewe.
Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha nikaona mbingu na nchi mpya. Sorry. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza Zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Isha kupita, wala hapana bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tazama mimi niko pamoja maskani ya wanadamu. Yesu anatupenda. Yohana alikuwa akionyeshwa. Alikuwa akionyeshwa Yohana katika maono. Yeye anasema nitafanya maskani na wanadamu. Tuendelee kusoma.
Naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Amen. Amen.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Amina.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Amen.
Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amina. Hallelujah.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Yeye atampa yeye mwenye kiu. Hallelujah. Yeye atampa yeye mwenye kiu, ambaye hana kiu ana habari naye. Endelea kufanya dhambi, atampa yule mwenye kiu. Hallelujah. Endelea.
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Amen. Hallelujah.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Amina.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hallelujah. Hayo ndio maono alionyeshwa Yohana. Wewe unayezini, endelea kuzini. Hiyo ndio mauti ya pili. Wewe unasema uongo, endelea kusema uongo. Wewe mwenye kusengenya mchungaji wako, endelea kumsengenya. Wewe unaendelea kufanya uzinzi, fanya uongo, fanya kila kitu, fanya. Yeye amesema atawapa wale wenye kiu. Ninakuomba utafute kiu sasa hivi. Itafute kiu ya uzima wa milele, ili uweze siku moja ukamlaki Yesu. Yesu yuko karibu ya kurudi. Ninaomba utengeneze. Ninaomba utengeneze. Ninaomba utengeneze. Yeye atawapa wale wenye kiu. Wala ndiye atakayewapa. Yesu, Mungu aliongea na Yohana. Mungu aliongea na Yohana. Mungu aliongea na Yohana. Atawapa wale wenye kiu. Yesu hakulazimishi umpende. Kama unampenda, mpende leo. Na siku ile jua itakapozimika, utaipata injili, utaipata. Mshukuru Mungu, Tanzania kuna amani. Sisi tunapata nafasi ya kuomba, lakini sisi tunaichezea injili. Yesu anatuangalia. Siku tulizo nazo ni za mwisho. Tunatengeneza maisha yetu. Tunahitaji kuacha yale tunayofanya, tusiyang'ang'anie, yatatupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda jehanamu tukiyang'ang'ania.
Yesu yuko karibu ya kurudi. Wewe msengenyaji, endelea kusengenya. Wewe mwizi, endelea kuiba. Hata mia itakupeleka motoni, maana uliichukua sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze maisha yetu sasa. Kila mmoja aache kimoja kimoja. Yesu yuko karibu ya kurudi. Tuache mzaa. Yesu, Mungu alimwambia Yohana, nitampa yule mwenye kiu. Kama una kiu na Yesu, endelea. Lakini Yesu yupo na atahukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yupo, atahukumu kwa haki. Soma neno lifuate, acha kufanya mzaa. Unahubiriwa neno lishike, tembea na neno. Yesu hataweza kufanya makao kwetu, hataweza kufanya makao kwetu, maana hatumpendi, hatuzishiki amri zake, hatuyafuati maneno ya Mungu. Tunapohubiria tunapuuzia. Mchungaji akituambia hivi tunapuuzia. Mchungaji akihubiri unamcheka, kwani Eliasafu yeye alishafika mbinguni? Kumbe hakuna maana ya kuja kanisani kama tunaweza kuhubiriana halafu ukamcheka yule anayekuhubiri, ukamdhihaki yule anayekuhubiri, na usipolifuata neno ambalo Yesu amesema naye akakuletea, basi maisha yako yatakuwa hatarini. Tuishi maisha ya kuheshimiana. Tuache mitandao, mambo ya mitandao, ngono za mitandao. Vijana mnafanya ngono za mitandao, mnafanya ngono za mitandao hata kama mko mumu kanisani, mnatumiana message. Askofu alisema simu zizimwe, lakini naona watu wengi wanazitumia. Usifikiri umemdharau huyu, umemdharau Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ndiye anayemwakilisha mahali hapa. Kila anayesimama hapa anamwakilisha Yesu, na kila neno linalohubiriwa kila siku linaandikwa mbinguni, na hilo ndio litakalokuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio litakalokuhukumu. Tuangalie sana maisha yetu, tuachane na vitu ambavyo vitatukosesha mbingu. Tuachane na kusema kwani yeye atafika mbinguni, yeye ni nani? Hakuna atakayebeba mwenzake. Askofu atawabeba, ataenda mwenyewe, hata mke wake hatambeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mke wake kama hakukaa vizuri hataenda naye, ataenda peke yake. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mngekuwa mnapendana, mbona mtu akifa, mume wako akifa, mbona sikuzikwa na Mathayo? Si ningeenda kuzikwa naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wako akifa utazikwa naye? Mbona unaacha anazikwa, wewe unabaki? Ndio mjue kwamba Yesu alifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya maisha yetu. Tusifanye mchezo, ni Mungu wa rehema. Unafanya dhambi kila siku, unatubu. Kesho unatubu. Yaani unamwona yeye ni mjinga zezeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya dhambi kwa makusudi. Dhambi ya makusudi siwezi kuielezea, labda askofu. Mimi leo nazini, kesho natubu. Kesho kutwa naenda kuiba na kuja kutubu. Kesho kutwa ninafanya hivi na kuja kutubu. Hivi ni nani anayeweza kuvumilia? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa rehema. Tumrejee Yesu. Tumtafute Yesu. Tutubu dhambi zetu. Naye yuko tayari ya kufanya nini? Ya kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko tayari kutusamehe. Tuache mambo ya kufanya yasiyopendeza mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni kuna raha sana sana. Mungu anisaidie niweze kufika. Mume wangu wakati anaondoka aliniambia, mke wangu naondoka. Mara ya kwanza alipelekwa akarudi, akaja akaaga watoto wake, na kila mmoja aliacha amemwaga, na kila mmoja aliacha amemtamkia maneno kwamba acha hili, acha hili, acha hili, utafanikiwa katika maisha yako. Mimi aliniaga vizuri sana. Sifa alizonipa ni nyingi sana kwa jinsi nilivyoishi naye. Na nyie wanawake muishi na waume zenu vizuri, muwatunze waume zenu, msiwanyanyase. Hata kama hakuja na chakula, usimuone kwamba ni mwanaume suruali. Hapana, mpokee, mfanyie vizuri, ongea naye vizuri, mfanye yanayotakiwa kufanyiwa. Wanawake wengi tunadharau, wanawake wengi tuna kiburi. Tuwafanyie waume zetu yale yanayotakiwa, hata kama hakuleta chakula, ameenda amekosa, mpokee. Wanawake tunagakubwa, tunadharau, tunajisikia sana. Unamwona mwanaume wa yule ndio mzuri kuliko wa kwako. Hapo ndio mwanzo wa ndoa kuharibika. Unaanza kutamani mume wa mwingine. Ulimpendea nini sasa? Ulienda kwake kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulienda kwake kufanya nini? Unaanza kutamani wake waume wa wengine. Huyo wa kwako ulienda kwake kufanya nini? Na ulifunga naye ndoa kwa nini? Kwa nini unatamani tena wanaume wa nje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache. Hebu tuje kwa Yesu. Tumwambie Yesu, nisamehe. Mama yangu nilikuwa simpendi. Mume wangu nilikuwa simpendi. Watoto wangu nilikuwa siwapendi. Tutubu, Yesu atatusamehe. Tutubu, Yesu atatusamehe. Msinione mimi ni mzee, ninayasikia mambo mengi sana. Mimi hata kijijini kwangu pale napokaa siwezi kuongea kitu chochote na jirani kibaya. Wengine tunatukana watoto wetu hawana akili, ni umbwa, ni nini. Yaani tunafanya makosa mengi. Tumuombe Mungu atusamehe. Tuachane na mambo yasiyofaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wangu akaniambia mimi naondoka, mke wangu. Mungu akubariki. Mimi sikutegemea utaishi na mimi mpaka hivi sasa. Wanawake wengi wanakimbia waume zao. Wanapoona tu basi ana kitu, amekaa ndani, aleti dagaa mteke, hawezi tena kukujali. Anaenda kutafuta wanaume wengine. Mungu, mama yangu alinibariki sana. Alinibariki. Natamani mahali alipo niwepo mume wangu. Aliniachia baraka nyingi sana. Usiniangalie hivi ukanishangaa, ukaniona mimi najidai, mimi ningejidai sana. Mimi na watoto Mungu amewabariki. Nina watoto Mungu aliniachia, akasema watoto wako watakuwa kichwa sio mkia. Mungu tuliyemtumikia hatakuacha. Nami hajaniacha mpaka sasa. Mimi ninakula na napendeza. Kama unataka kushiwana na mimi hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kula nyama kila siku hauwezi. Ningekuwa na kiburi sana, kaya mawigi ningeyavaa mawigi. Acheni wanawake kuvaa mawigi, ni shetani. Acheni kujichubua, mnaenda kuzimu. Mtaenda kuzimu. Kaa hivyo ulivyo. Mbona mimi ni mzee niko hivi? Ina maana mimi nikivaa sipendezi na mikunjo yangu? Ina maana sipendezi? Kwa nini mnahangaika na dunia?
Kwa nini mnatangatanga, mnatafuta uzuri? Uzuri uko kwa Yesu wanangu. Msihangaike na kitu chochote. Msihangaike na kitu chochote. Msihangaike na kitu chochote. Mume wangu akaniambia ushike msalaba, nami nimeushika mpaka sasa. Ninajua Mungu yuko pamoja nami. Niliwaambia Krismasi shetani alitaka kuniua. Niliona mkono wa Yesu ulinishika mahali hapo, ndipo nikapona kabisa. Amini usiamini, ilikuwa hivyo. Mkono wa Yesu ulinishika kifuani, nikapona kabisa. Yesu anaponya. Usiende kwa mganga wa kienyeji, usiende kwa waganga wa kienyeji. Yesu anaponya. Usiendekeze humu ndani, kuna maajenti wa kuzimu wasikudanganye. Humu ndani wengine ni maajenti wa kuzimu. Humu ndani wengine ni maajenti wa kuzimu, wasikudanganye. Kama wewe huwaoni, mimi nawaona. Kinachofanyika mimi najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamaliza. Ninamaliza. Yule aliye na kiu ya kutubu, aliye anataka kiu, anayetaka kumpenda Yesu, kwamba Yesu aweze kumfanya kuwa huru, asogee hapa mbele. Anayetaka kumsamehe mzazi wake, ambaye hampendi mzazi wake, hamfanyie mazuri mzazi wake, hawafanyii watoto wake wazazi wake, wanapaswa kutubu na kuanza upya ili Yesu aweze kuweka makao ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu, ninashukuru kupata nafasi hii. Ninashukuru sana kupata nafasi hii. Kumbe Yesu alitaka niyaseme haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Yesu kwa bidii sana. Anayetaka kusafi kuwa pamoja na Yesu, anayetaka Yesu afanye makao ndani yake, anapaswa kuachana na mambo yote haya. Amwambie askofu, naomba Mungu niombee, Mungu anisamehe. Mimi nilikuwa simpendi mume wangu, nilikuwa simpendi mke wangu, nilikuwa sipendi wazazi wangu. Yesu atakusamehe. Tuanze upya wapendwa, wanangu, tuanze upya. Yesu yuko karibu ya kurudi. Yale yote tunayafanya tuyaache, tuanze upya. Tumtafute Yesu aweke makao, afanye makao ndani yetu. Tukatembee na Yesu siku zote mpaka atakapokuja. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Nisaidie kusimama kwa miguu yako. Mungu akubariki sana mama. Ni maneno ambayo mhubiri yeyote angeweza kuyahubiri pengine kwa wiki nzima, na sisi kwa msaada wa Roho Mtakatifu tumeyapokea katika ibada hii. Mungu akutunze, ile taji ya kujionia fahari akupe pamoja na watakatifu wake siku ile ya kunyakuliwa kwetu.
Amen. Amen.
Nina imani, nina imani, ninajua, nina hakika ya kwamba tutamuona Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mshangilie Yehova kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mama Masisi Asa Matayo Sulemani. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema yule malaika aliyetumwa akaenda akaongea na Yohana sura ya 21 mstari ule wa 7 mstari ule wa 8. Biblia inasema malaika akamwambia, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye Kiu, yeye mwenye kiu maji chemichemi ya uzima bure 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 bure. Maana yeye alikwisha nunua, yeye alikwisha mwaga, alikwisha mwaga uhai, alikwisha mwaga damu juu ya mti Kalvari. Milele iliyopita damu ya Yesu inamwagika. Akamwambia Yohana, sikiliza, bali wachawi, bali waongo hawataurithi uzima wa milele. Sehemu yao ni jehanamu. Jehanamu inawaka moto wa madini ya kibiriti, itakuwa ni mauti, mauti ya pili. Roho Mtakatifu ana haja na madhabahu hii. Kila nafsi ambayo imeingia mahali hapa iende kwa toba mbele za Bwana. Asubuhi tumeanza kwa toba. Oh, katika Sunday school inawezekana hukuwepo wakati tunamwambia Yehova uliyejaa neema na rehema, wewe mwenye rehema uturehemu, palipo ghadhabu kumbuka rehema. Anarejea na kusema anarudi, anarudi, wala hatakawia. Wasiowapenda wazazi wao, wasiowapenda watoto wao, wasiopenda ndugu zao, wote wanaoabudu sanamu, wote walio waongo hawataurithi uzima wa milele. Yeye ni Mungu, Mungu mtakatifu. Nyosha mkono wako namna hii, sema: Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neema yako. Hii ni neema, nafsi yangu inainama mbele zako, roho yangu inatubu mbele zako. Ninaomba unisaidie, ninaomba nguvu yako, nguvu ya kushinda dhambi. Ni Roho wako, ni Roho wako, Roho Mtakatifu. Maana imeandikwa, aliyezaliwa na Roho hatendi dhambi. Nami ninaomba neema yako, uniongoze kuwaza kwangu, uniongoze kunena kwangu, uniongoze kutenda kwangu kwa Roho Mtakatifu. Mimi siwezi katika dunia iliyoharibika, naomba unifunike kwa upendo wako. Naomba useme nami ukinijulisha kila dhambi niifanyayo, nipate kuja mbele zako na kutubu. Nenda mbele za Bwana kwa dakika moja, mwambie Bwana, nimesikia neno lako, asante kwa neema, asante kwa wakati huu. Roho Mtakatifu, Bwana, ninaomba unitakase kwa moto wako, kwa damu yako, kwa moto wako, kwa damu yako, kwa moto wa damu ya mwana-kondoo, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, umenikumbusha. Ninaomba umba moyo ndani yangu, moyo mpya, moyo wa upendo juu ya wazazi wangu, moyo wa upendo juu ya watoto wangu, moyo wa upendo juu ya ndugu zangu, wale niliozaliwa nao, wale wa ukoo wangu, moyo wa upendo juu ya wote ambao Bwana ulikwenda juu ya mti ukawaokoa, ukamwaga damu. Mwambie Bwana, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unitakase, ninaomba uje ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Neema yako isinipite, neema ya wokovu, neema ya uponyaji, neema Bwana ya baraka ulizoahidia wale walio watakatifu. Mwambie Bwana, inawezekana, maana umenena ya kwamba duniani wako watakatifu. Katika Zaburi ukamwambia Daudi, watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao. Unifanye kuwa mtakatifu kwa nuru yako, kwa damu yako, kwa mamlaka ya jina lako, jina takatifu, jina lipitalo majina yote. Sema amina na mshangilia Yehova ukipiga kelele mbele za Mungu aliye hai. Anasema anakuwazia mawazo ya amani. Mgeukie jirani yako, mwambie umetakaswa, umesamehewa, unaanza mwanzo mpya. Mwambie anza mwanzo na Roho Mtakatifu, wala usijihukumu yaliyopita.
Yamefutwa. Haleluya. Amina, amina, amina. Tunakwenda kumwambia Bwana kwa habari ya mahitaji ulionayo, wale wasioweza, wale wenye mahitaji ambao wanasema siwezi peke yangu. Wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Angels of worship. Ni wakati ambao unasema nilipanga kwa mawazo yangu na kila ninachokipanga kinakufa. Ninakuja mbele zako Yehova. Ni wakati wa kusema ninafanya biashara, nauza na kununua kwa akili yangu. Bwana, ninaomba uwatume malaika wawe pamoja nami. Ni wakati